Feisal angeweza kusaidia au hata mechi inayokuja kesho kutwa angekuwa na mchango positive kwenye timu kama wachezaji wengine wowote, mchezaji mwingine yoyote yule kwenye timu. Unapokuwa umesajiliwa kwenye timu, ina maana unatakiwa uisaidie timu, especially kwa mtu kama Fei ambaye ubora wake, uwezo wake uwanjani, hakuna mtu ambaye anapinga kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, especially kwenye kufanya kuwa na machaguo mengi kwenye sehemu ya kushambulia, kuwa na watu wengi ambao wanaweza ku unlock defense, na hasa zile mechi ambazo watu wanakuwa wamekaba, wako very compact, wanazuia kwa wingi, zile mechi ambazo zinahitaji watu wengi wabunifu ambao wanaweza kufungua ile mianya au kushuti kutokea mbali kutafuta chance ambazo zitakuwa zinapatikana. Of course Fei angeweza kuwa na msaada wowote, lakini ukiangalia kwanza kabla ya kushinda lazima usiruhusu mabao. Turudi kwenye mabao ambayo Yanga waliruhusu, ni mabao ya set pieces, tumeyazungumza wiki nzima. Je, Feisal angeweza kuzuia yale mabao? Kwa sababu hatuzungumzii mtu mmoja, nazungumzia timu ambayo inafungwa mabao ya aina ile ile, hata na Feisal akiwemo, Yanga huwa inafungwa mabao ya aina ile ile. Mmeshafungwa sawa, angeweza kusaidia labda mkatengeneza chances, lakini nyinyi kwanza kabla ya kuwaza nyinyi kufunga, mpo away, lazima muanze nyinyi namna ya kufanya nini? Kuzuia. Aina ya mabao ambayo Yanga walifungwa ni mabao ambayo hata angekuwepo nani wangefungwa vile vile, kwa sababu ndio ugonjwa ambao unatusumbua kama taifa. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Huyo Lyanga tunamzungumzia wa Azam ana assist nyingi ni za set pieces. Unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatusumbua tu kama taifa. Of course Feisal angekuwa na mchango wake, sisemi kwamba labda hana mchango, hana nini, ni mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kwanza Young Africans lazima wajue namna kwanza ya kutumia nafasi zinazopatikana hizo chache, kwa sababu ni mechi ya kwanza ugenini, mechi ya kwanza ugenini dhidi ya timu ambayo ni ngumu kama Monastir, ambao kwenye ligi yao tu ya nyumbani wameruhusu bao 5 peke yake. Inakuonyesha kwamba sio timu nyepesi tu kuifunga au kutengeneza chances. Na chance waliopata Yanga ni moja ambayo ilikuwa clear, ile ya Aziz Ki foul, basi mechi nzima. So lazima Yanga warudi mezani, waangalie namna gani wanaweza kucheza vizuri, kwanza kuzuia kufungwa mabao ya kufanana kila siku, lakini pili kutumia hizo nafasi chache ambazo zinatengenezwa na baadaye mimi naamini mchezaji asipokuwepo timu huwa inatafuta staili nyingine ya uchezaji, kwa sababu hauwezi kumtegemea mchezaji mmoja. Kuna kuumia, kuna anaweza akawepo bado uwanjani na asiwe kwenye form, kwa sababu ziko mechi nyingi ambazo Feisal amecheza na Yanga haijafunga bao hata moja. Ziko za kimataifa, ziko za ndani ambazo Fei amecheza, Yanga imefungwa na haijafunga pia bao hata moja, au yeye mwenyewe hajafanya, haja assist wala hajafunga bao. So ni kitu cha kawaida, ni mchezaji muhimu, anapaswa kurudi ndani ya kikosi cha Yanga, lakini bado sio guarantee kwamba akirudi ndio Yanga haitofungwa au akiwemo uwanjani timu itafunga mabao. Haiwezi kuwa kirahisi hivyo.
103.3 CFM Dodoma.